Siku moja
One day,
ni Jumamosi, sasa nimelala,
it was a Saturday.
nihubiri kesho, ndio Jumatatu nishike njia kurudi mpaka Chogoria, nipande gari nirudi huko.
I preached the following day. Then Monday, I come to Chogoria, board a vehicle and come here.
Sasa huo usiku huo wa Jumaa,
So that night,
usiku huo nalala niamke Jumapili nihubiri mara ya mwisho,
Saturday night to Sunday,
ndio naota, ndio anakohoa ile mbaya, ni mjamzito tena, mtu ushikwe na kukohoa wa ni mateso makali sana.
I'm dreaming my partner is coughing. She's expectant. Again, want to cough after that. Okay? It was so great affliction.
Basi na siku moja anakohoa,
So I never left her coughing.
ilikuwa ni udhaifu tu wa mwili, maana shida ya kula pungufu
It was just the weakness in the body because she's not eating well and a lot of shortages.
ya konda.
She's so lean.
Hakuwa anakukohoa hapo, nikaota anakohoa,
She was not coughing there. I dreamt she's coughing.
nikaota anakohoa
I dreamt she's coughing and coughing and coughing.
mpaka anakauka, ndiye huyo.
Very serious.
Nikaona ninaomba huko Jumamosi hiyo usiku, pepo mauti kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu, kwa Mungu wa mwanzilishi, toka wewe shetani, kwa jina la Yesu, pepo mauti kwa jina la Yesu utoke.
I felt I'm preaching that Saturday night. The demon of death in the name of Jesus, get out. In God of the founder. Get out, demon, in the name of Jesus. In the name of Jesus, get out.
Nikaona amechangamka.
Okay, I felt she has cheered up.
Nimelala huko Kiangwa, lakini naona anakohoa ile mbaya mpaka ni kama anaenda.
I'm sleeping there in Kiyangwa, but I see her coughing and coughing, as if she's exhausted and dying.
Nilipoamshwa Jumapili,
When I was made to wake up on Sunday, okay,
pepo ananiambia utapata simu.
the devil tells me you get a phone call.
Utapata simu, hakuna mtu huko.
You'll get a phone call. No one is living there.
Nahubiri lakini naona kama kutapigwa simu.
I'm preaching, but I feel a call will be made.
Nililala Jumapili hiyo nawaza Jumatatu itafika saa ngapi.
I slept that Sunday thinking, when will Monday come?
Nikalala Jumatatu nikamsha.
I slept. Then Monday I was made to wake up.
Sijapata simu.
I never got a phone call.
Mbio Chogoria.
First and foremost to Chogoria,
Gari mpaka Nairobi mchana.
to Nairobi daytime.
Mchana kule kuna magari yanaenda kama magari ya kutoka Nairobi yanaenda Meru ni mshale makona namna hii
That day, a lot of vehicles, the vehicles from Nairobi going to Meru, they are very fast in the corner and moving.
mpaka inafanya kulala hivi na huku ni mto huku.
In fact, it's bending this way. And this is a river this side.
Ni yale Master Mnyambo, mzee Mnyambo alikuwa akisema ni mbinguni mara moja.
The Elder Mnyambo used to say, straight away to heaven. Okay.
Nikaingia hapa saa kama hizo,
I got here at around that time.
namkuta yuko ndiye huyu.
I found her there.
Haya.
Okay.
Na ujauzito wake.
With her pregnancy.
Basi tulipokula anasema, na zawadi ya huko ni viazi vikuu.
Now, when we ate, she said, and the gift from there is the yams.
Ndio umepakiliwa viazi vikuu huko kwa bagi.
I was gifted with the yams because the church is starting.
Maana kanisa laanza hawana uwezo.
They don't have the capacity.
Viazi vikuu mnavijua ni kama nduma, lakini hiyo huwezi kuipika kwa maji, ni uambue ufanye wenyewe, wanachoma kama muhogo.
Do you know the yams? I don't know how is it in nature. You can't cook with water. You need to peel off and roast like cassava.
Tena ukaichoma si kwamba inaiva kabisa ndio ule na chai, bado ni ngumu hivyo.
Then it's not cooked very well.
Hiyo ndio zawadi ya Meru.
That is a gift from Meru. She looks at it.
Anaangalia, hii ndio umeniletea.
So this is what you brought for me.
Sasa yapikwaje hii?
How is it cooked then?
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia basi wewe umeniona hivi.
She told me, now you see me this way.
Hivi wewe umekuja niona?
You've come and seen me.
Ni Mungu tu wa baba missionary.
It's only God of the Father missionary.
Jana usiku ilikuwa uje nione ni maiti.
Yesterday at night, you are to come and see me dead.
Ni nini?
What is it?
Usiku wa kuamka Jumamosi amba juzi
At night to Saturday,
ilikuwa ni kufa kwenyewe. Ni nini?
I was to die. What is it?
Anasema nilikohoa mimi, nilikohoa.
She says, I coughed.
Nilikohoa mimi, nilikohoa mpaka akaona nakauka.
I really coughed and coughed and felt emaciated.
Lakini tulikuwa tunakaa na Alphonse Mghanga, pastor huyo.
But you are next to Alphonse Mghanga.
Pastor Alphonse ndiye akaja akaniombea.
Pastor Alphonse came and prayed for me.
Ndio nikapata usingizi.
That's where I got the sleep.
Hata sikumwambia mimi nimeona nini huko.
I never told her what I saw when I was in Kiyangwa.
Corporate vile anavyoongea ndivyo nilimuona.
Exactly how she says is how I was.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikumwambia nikanyamaza.
I never told her, I kept quiet.
Hata sijui nilikuja mwambia miaka mingapi bado. Sijui nilimwambia lakini nikanyamaza.
I don't know after how many years did I share to her. But I just kept quiet.
Kumbe unaweza kuona ikatimia Biblia, sijui wazee wataota ndoto, sijui.
So the Bible will come and say, I don't know, the elders will dream.
Haya, ninyi wenye historia ya Biblia inasemaje? Ni wazee ndio wataota ndoto hao ni maono,
What does the history say in the Bible?
na vijana nao wataona maono. Ni vijana,
The youth too will see the visions.
mmesahau Biblia.
You've forgotten the Bible.
Haya, nikaangalia na hii vile vile anavyozungumza ndivyo nilivyoona hivi.
Okay then. I look at this matter too. How we talk is how I saw.
Anakohoa ile mbaya, na mimi nikatoa kwamba Mungu wa missionary, kwa jina la Yesu, pepo mauti toka kwa jina la Yesu, toka kwa pepo mauti kwa jina la Yesu, toka.
She's coughing seriously and seriously. I said, God of missionary, in the name of Jesus, get out in the name of Jesus. Get out in the name of Jesus. The demon of death, get out.
Kumbe kweli anakohoa kweli.
Yet truly she's coughing this side.
Sema
I said, okay.
tushukuru Mungu.
Let's thank God.
Amen.
Amen.
Wewe wataka mkioana tayari mchuzi ujae, mchuzi supu nono nono.
You want, when you marry each other, already the soup to be thick and thick.
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Humble yourselves under the mighty hand of God.
awakweze yeye kwa wakati wake.
Him to exalt you in due time.
Yeye awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in due time.
Yeye awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in due time.
Yeye awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in due time.
Yeye awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in due time.
Haleluya!
Hallelujah.